Tanzania walikaa wakafanya mitihani na mitihani ilianza kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 2017 na ikamalizika tarehe 19 mwezi wa 5 2017. Tunao wanafunzi wengi sana ambao wameshafanya na wako nyumbani wakisubiria majibu. Leo tunaongelea kuhusiana na fursa tano ambazo wahitimu wa kidato cha sita hawazioni.
Umesema walianza mtihani tarehe ngapi?
Walianza mtihani tarehe 2 mwezi wa 5 2017 wakamaliza 19 mwezi wa 5 2017.
Na 17 wakamaliza watahiniwa wakiwa jumla ya 74,963, wote watahiniwa wa serikali na wa kujitegemea. Okay?
Sasa nataka kukupa facts nyingine. Katika hao watahiniwa ni watahiniwa 63,102 ni wanaotoka katika mashule, sawa, mashule yani school candidates, na watahiniwa 11,861 ni watahiniwa wa kujitegemea, yani private candidates.
Okay.
Kama mimi hapa naweza labda nikawa nimefeli form 6 nikajisikia kufanya mitihani au nijiendeleza mwenyewe nikajisikia kuendelea.
Yeah. Au nijiendeleza.
Kwa hiyo watahiniwa hawa wamegawanyika katika makundi mawili, kuna school candidate na private candidate.
Yeah. Katika school candidate kulikuwa kuna wavulana 36,618
Hapo taratibu babu, nataka kujua eh?
katika school candidate, wale ambao walikuwa wanajulikana kwamba hawa wanakaa hawajawahi kupita form 6, si ndio?
Aha. Wako shuleni.
Walikuwa ni wavulana 36,618 na wasichana 24,484.
Kuna wasichana wako wachache, hiki ni kitu ambacho inabidi tukiongelee baadaye, inakuwa vipi.
Yeah.
Alafu pia katika private candidates wanaume ni 7,652 na wanawake ni 4,206. Siku zote wanawake wanakuwa wachache katika swala la elimu, sijui kwa nini.
Sio kwa nini, labda ilikuwa mazingira.
But there's something.
Kwa mfano labda kuna wengine labda walianza mapema kwa pamoja, alafu labda wakapata ujauzito njiani.
Ah, ndio nilikuwa nataka kusema hivyo.
Kwa hiyo kama pata ujauzito njiani, of course hawezi kaendelea na shule tena. Umejua labda wengine mazingira, kuna wengine wanafika katika wanakata tamaa, akaamua tu kuhamia kwa mwanaume, umeelewa, akaolewa.
Au sometimes unakuta unashindwa kufanya mtihani. Unajua kuna wanawake, Harris, ambao akiwa kwenye siku zake hawezi akafanya chochote, hawezi hata kunyanyuka kufanya kitu.
Yeah.
Unaweza kukuta ni siku ya mtihani ndio imekufika, unashindwa kwenda kufanya mtihani kwa sababu uko kwenye siku zako na tumbo linakuuma na vitu kama hivyo, labda.
Kati ya wahitimu hao ni wahitimu 14,747 sawa na asilimia 23.2 wamepangiwa katika vituo mbalimbali vya jeshi.
Jeshi mwanangu, tunarudi. Hebu rudia tena, ni watu wangapi?
Kati ya wahitimu hao ni wahitimu 14,747 sawa na asilimia 23.2 wamepangiwa katika vituo mbalimbali vya jeshi.
Of course, yeah. Asante.
Umeona, kwa ajili ya kuimarisha afya zao, lakini pia kujenga taifa la watu ambaye pia wako vizuri.
Oh yeah. Yeah.
Unajua hata akiingia kazini that should be something ambapo sijawahi kwenda
Unajua Harris wewe ulienda jeshini? Imagine. Mimi nafikiri maisha no, mi maisha yangekuwa mazuri zaidi nafikiri.
hivi. Ningeenda ingekuwaje? Niko hivi tena niko mgumu hivi.
Yaani ulele mama huu nisingekuwa nao.
Alafu unajua nilikuwaza lini? Nikawaza wakati uko form 6.
Unanikumbuka vizuri?
Ulikuwa umevaa na sketi yako ya maroon, lakini ilikuwa ndefu hivi.
Ndefu kuliko zote. Yeah.
Halafu nikajaribu kupata picha kichwani, ulikuwa umeweka nywele gani, lakini ulikuwa na blazer ile ya maroon.
Nilikuwa na blazer maroon, nilikuwa na rasta babu, nilikuwa napiga rastas.
Very active. Ulikuwa na rasta, eh? Ulikuwa very active, yani uko very front front hivi.
Very. I know.
Sijui kwa nini nilikuwa nakumbuka. Anyway, labda I was praying for you. I don't know.
You never know.
Sasa tunachokizungumza leo ndani ya Terminal, Lilian Harris, kuna fursa 5 za wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 hawazitambui. Hivyo basi tukaamua hatuwezi tukawasahau katika hilo.
Kabisa.
Tukizungumza na ninyi mtakuwa vizuri, kifahamu inaweza ikaendelea vizuri na kila kitu kikawa kizuri zaidi. Mohamed hatukusahau. Mohamed alimaliza Ilboru, ya yuko pamoja na marafiki kwa ajili ya kutusaidia.
Kidato cha sita, ya.
Lakini sasa ukitembea kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kama Terminal, tumekuuliza wewe mdau wa Terminal, tuambie unadhani kuna fursa gani ambazo wahitimu wa kidato cha 6 hawazioni? Lakini kadhalika mwalimu wetu au mgeni wetu anaitwa Mr. Ndele Mwaseleila ambaye ni mkurugenzi wa Patrick Mission High School, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya elimu. Sawa, eh?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo usikae kimya tafadhali, wakati Mr.
Kazi ni kwako.
Ndele anaongea, cha kufanya ni kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook ujibu lile swali, na kama una swali lolote lile linahusiana na elimu Tanzania, tafadhali naomba utuulize na sisi tutalijibu kupitia hapa hapa.
Na hatua ya kwanza nilianza kusoma shule ya msingi na nimebahatika kusoma shule ya msingi ya kilimo. Kwa hiyo nimelima bustani, nimefyatua matofali, Kwa hiyo nilianzia nikiwa huko. Nimeenda sekondari, kidogo mama yangu akajitahidi akanipeleka shule ya mchanganyiko na mataifa tofauti. Kwa hiyo nilibahatika kusoma na mchanganyiko wa Wahindi, Waarabu. Kwa hiyo na yenyewe sasa ikawa ni fursa ya kusoma na mataifa mengine. Kwa hiyo baada hapo nikaenda kidato cha tano cha sita nikakosa karo. Kwa hiyo nikasoma kwa kidato cha tano cha sita kwa kufanya kazi shuleni.
Okay.
Kwa napiga rangi.
Kama sijasikia vizuri.
Kwa kidato cha tano na cha sita nilikosa karo kwa sababu wakati nimechaguliwa kuna watu wakajitokeza kutaka kunisomesha, lakini hawakufikia malengo.
Ukakosa ada.
Mimi nafikiri walinitamani tu kutaka kunisomesha, lakini hawakuwa na budget ya kunisomesha. Sasa bahati mbaya nafikiri walikwama, au siwezi ukajua kwamba walikwama ni ya.
Au labda alikuwa na nia alafu baadaye fedha haijakaa vizuri.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni ngumu tena kurudi. Kwa hiyo ibidi sasa niende nijiongeze mwenyewe, nikae kujipeleka kwa mwalimu mkuu, kwa mkuu wa shule kwamba nitafutie kazi. Nitafutie kazi nikiwa kidato cha tano katikati, ambapo nikabadilisha na combination sasa kutoka PCM kwenda EGM, kwa sababu tayari sasa nabadilisha mfumo, kwamba mfumo anaoenda nao sitaweza kufanya practical vizuri, sitaweza kufanya kuattend darasani.
Ukatoka PCM ukaenda
Nikatoka PCM nikaenda EGM. Kwa pale nikaiacha hesabu, na kwa sababu
Ukachukua economics na
na geography.
ni economist geography ya, kwa sababu geography naipenda siku nyingi, kwa hiyo nikachagua masomo mawili ambayo nilikuwa napenda nikaunganisha combination.
Sasa hicho kinaingiliana vipi na wewe kukosa watu
Unajua mazingira ya, unajua elimu ina fursa mbili.
kukulipia ada alafu uende ukafanya combination nyingine? Sawa.
Fursa ya kwanza ni kwamba unapokuwa unakosa jambo moja lina disturb jambo lingine. Kwa hiyo likidisturb jambo lingine kwa haraka sana utakuwa uangalie mbele kwamba kwa mwendo huu wa kinyonga nitaperform PCM vizuri, kwa mwendo huu wa kinyonga nitaperform PCB vizuri. Kwa hiyo nafanya determination mwenyewe kwamba kipindi kile baba alikuwa anaweza akanipa hela labda shilingi 5,000, nikaenda nikakata, kwa sababu tumeenda kidato cha tano tukiwa tumekata mada zote, lakini issue ikawa ni practical. Mazingira ya ile shule nikawa practical, sioni mwelekeo wa zile practical na kwa automatically, kwa hiyo ningekuwa vizuri siole, alafu nakotaka kuelekea ningekwama.
Kwamba ungeweza kufanya vizuri katika eneo hilo.
Kwa hiyo ingekuwa sasa ndio mwisho wa safari ya elimu, na mimi ni mtoto maskini. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja ni opt kitu ambacho baadaye nitakifanya vizuri.
na haukijutii mpaka leo hii uliofanya?
Sijawahi jutia na kimenisaidia na huwa natoaga mfano kwa wenzangu kwamba ukiona kitu fulani hakiendi vizuri, unachagua kitu ambacho kinakusupport wakati ule.
Hujawahi jutia. Mwalimu, alright. Na ulipata division ngapi, if you don't mind, kwa hiyo form 6?
Mi form 6 nilikuwa division 2.
Division 2. Na ulikuwa unafanya katika mazingira magumu, of course, unafanya kazi shuleni, alafu at the same time unaingia darasani, unasoma, alafu unafanya, yeah.
Yeah. Niingia darasani nasoma.
Kwa hiyo ulikuwa na tofauti na wale wanafunzi wengine wanatoka nyumbani, mama mama fresh.
Yeah, mi masaa 5 nafanya kazi, masaa yanayobaki nitakiwa nijiassess niende nikasome.
Mzee alikuwa kama Ulaya vile.
Mi ndo unajua
Kwa hiyo
Nafikiri hicho ndio tunachokikosa.
amenichanganya kwamba yani the next question was ulikuwa Tanzania. Pole
ni
Okay, no, it's okay.
Harris, pole
Tanzania,
No, it's okay, it's okay, it's okay.
pole. Yeah, ilikuwa
nilikuwa Tanzania.
Kwanza na Tanzania kwenyewe sio Dar, alikuwa Mbeya na wakati huo anasoma.
Yeah,
kumbe inawezekana.
mimi kikubwa ambacho nilikiona kwa haraka, nilivyokuwa naona wenzangu nilikuwa napata changamoto kwa sababu nilisoma na watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo sasa walikuwa wananipa hasira kwamba ndio wanaondoka hivi, lakini baadaye ikanisaidia kupata hasira ya kusoma. Kwa hiyo unaona fursa ya kwanza ni kwa sababu wakati napaka rangi, nilikuwa peke yangu napaka rangi high level, tulikuwa high level watu 500. Kwa hiyo peke yangu na tumetoka mikoa kama 8. Kwa hiyo peke yangu ndio napaka rangi Lilian. Kwa hiyo na shule ni ya mchanganyiko.
Hapo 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 usiendelee.
Kwa hiyo unaweza kuangalia.
Shule ilikuwa na wavulana na wasichana.
Na wa kike.
Alafu wewe ukawa una rangi ulikuwa unapaka wapi?
Alafu napaka kwenye majengo ya shule, shule ilikuwa inajengwa, shule ilikuwa inaendelea kujengwa.
Kwenye mawe, kwenye majengo ya shule au yeah.
Kwa yale majengo napaka, tukipaka majengo wakati fulani tunataka tupaue, lazima tupaue na mafundi. Kwa hiyo mimi nilikuwa msaidizi wa mafundi. Kwa hiyo angalia ni adapt kazi ambayo sijawahi fanya.
Ili upate fedha ya kujikimu shuleni.
Ili nipate ada kwa sababu ilikuwa ni sharti kwamba lazima nifanye kazi ile ikonvertiwe iwe ni ada.
Ada ilikuwa shilingi ngapi?
Ada ilikuwa nafikiri milioni 1,500,000, milioni ngapi?
Nikuulize swali.
Ukiwa kijana mdogo, kuna na mko shule mchanganyiko, kuna madem ambao umenielewa, yani ambao yani wale wanaotaka vijana kama kina Harris Kapiga kama nini, sawa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wewe ni fundi.
Mbona natolea mfano mimi?
Umenielewa? It's true.
Sio wewe.
Harris Kapiga. Wewe ni fundi rangi ambaye tuko wote darasa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Seriously?
Oh, yeah. Yani changamoto ni kwamba yani nataka kuuliza ulikuwa unapata rafiki? Because kuna kijana anayetusikiliza siku ya leo anaweza akafanya, lakini anaona noma kwamba yule demu nitakayempenda atanitolea nje, yule rafiki ambaye namtamani atakuwa sio rafiki tena kwa sababu mimi ni fundi rangi.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tuambie, ulipata changamoto yoyote ile au?
Mimi hiyo wakati nasoma, kwanza nikurudishe, wakati nasoma kidato cha 4 nilikuwa mtoto wa maskini peke yangu. Nilikuwa naenda na baskeli mimi nyumba shuleni.
Okay.
Kwa hiyo ile ilinikuza nisoma. Kwa hiyo wakati wa break wenzangu wakiwa wanakunywa soda,
Bwana na baskeli bwana sio maskini. Maskini alikuwa anatembea bwana.
nilikuwa na azima sio yangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo wakati na wenzangu wanakunywa soda, ibidi nipokee masalia ya soda. Kwa hiyo yale masalia ya soda huwa yanakuwa close. Kwa hiyo sasa ujasiri ule yani,
Lakini hata chochote tulikuwa tunafanya. Hadi sio huja nani? Hujaomba Sanvita. Hujaomba Sanvita kwa washikaji.
Sio Sanvita, sio Sanvita,
Nimegee, ai wewe, nimegee.
Lilian,
miogo.
Demo.
Miogo amekula amekata pale anakupa.
Nimegee.
nachozungumzia hapa, nafikiri hali yangu iliyokuwa inanitatiza ilikuwa inaniweka mbali na ilikuwa
Yeah.
Na watu.
inaniweka karibu na Mungu. Kwa hiyo siwezi kukuapproach Lilian kwa sababu mentality yangu ya kwanza ilikuwa nina hofu na kufeli, kwa sababu mama yangu aliuza kila kitu, aliuza mashamba, mwisho akauza mpaka nyumba yake ambayo kwa anakaa.
Kwa maana nyingine mademu walikuwa washobokei.
Yani kwanza yani
Lazima ashobokee bwana.
Hamna.
ngoja nikwambie kwanza hata ile fikra, yani kwa sababu kila wakati ni mtu muoga. Sasa unajua ukiwa muoga, ukiwa unafikiri wewe unasali, ukiwa muoga kila sio wavulana, sio wasichana tu, hata wavulana unaangalia kind ya rafiki, kwamba rafiki wa let's say Harris huyu anapenda aina gani ya maisha yake.
Okay.
Mfano Alice anapenda starehe. Sasa unaweza kukuta kwamba naweza kaa nikakaa na Harris, watu wakasema huyu ni mtoto wa maskini afu anapenda starehe. Kwa hiyo ile hofu ilinijenga kuwa mbali na kila kitu.
Okay, na wakati mwingine hofu labda waga zinakuja kama vile uko arosto, yani hela huna, unajua unaogopa tu kivyako vyako, inferiority complex inaweza ikawa kwa sababu
That's true.
Mimi ilikuwa sio hiyo, mimi ilikuwa sio hiyo.
hela huna.
Ilikuwa hofu yangu ni mama yangu kuumia akiwa anapika supu. Mimi nimewahi shuhudia siku moja
Okay. Yeah.
ameungua usiku, tunamenya ndizi kwa ajili ya kuuza kesho.
Yeah.
Alivyoungua akajimwagia maji ya baridi, alafu akafunga na kanga, alafu akaendelea kufanya ile kazi.
Okay.
Sasa baadaye nikakuta amechange ile face, nikamuuliza what happened? Akasema hebu naomba uende kumenya alafu ndakuja baadaye. Akakaa kama nusu saa hivi. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nilala saa 9, alafu asubuhi nilikuwa niende shuleni. Sasa ile haikutoka tena. Kwa hiyo nikawa nawaza maumivu ya yule mama, nikasema kwamba nikitoka shuleni nikirudi nimefeli, kwa hiyo nitamuongezea maumivu, anaweza kukuta labda akadondoka kwenye sufuria lile la supu. Kwa hiyo sasa ile ndio ilikuwa kila nikaa picha ilikuwa inakuja ni ya mama, sio ya mtu mwingine. Labda hilo ndio ilikuwa bahati mbaya kwangu.
Yeah. Basi sawa, saa 9 na dakika 49 na hii ni Terminal ya Clouds FM. Tunachozungumza leo, tunazungumza na mchambuzi wa masuala ya elimu, fursa 5 ambazo wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 hawajaziona. Na inaweza kuwa tu sio wanafunzi waliomaliza kidato cha 6, lakini pia hata wewe mwenyewe wakati tunaendelea kuzungumza unaweza ukaziona hizo fursa alafu vikakusaidia kutoka hapo na ukaendelea mbele zaidi. Lakini tunawashukuru sana Tigo.
Yes, live it, love it. Ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 5 2017, ni Jumamosi, na tunaongelea kuhusiana na fursa 5 ambazo wahitimu wa kidato cha 6 hawazioni. Mwalimu, nina swali. Unajua maswali mengi sana besti yangu.
Ila mwisho.
Uliza.
Kuna wewe ukaenda kuwa mwalimu. Sasa kuna story nyingi ambazo tunaendelea, lakini tunataka, of course at the end of the day tunataka kufika katika fursa.
Ndio. Sawa.
Yeah, of course.
Lakini
Swali lako ulikuwa unataka kumuuliza swali gani?
kwa haraka kabisa nataka kuuliza swali.
Yeah.
Ukapata division 2.
Ndio.
Ulikuwa ni kwa hiyo kichwani zimo.
Of course.
Na yes, na siku zote unfortunately nitasema hivi, siku zote bwana, kipindi kile ukiwa mwalimu
Labda kwa kusummarize, mimi sijaishika namba 5 darasani.
naomba upige makofi, naomba upige makofi. Siku zote kuna watu wana mentality kwamba walimu hawajafanya vizuri shuleni.
Walimu hawajafanya vizuri shuleni.
Umenielewa eh?
Ndio.
Yaani ni ile kwamba ni sehemu ya kimbilio. Most of the teachers ukiwauliza leo ni kwa sababu walikosa combination au kuna kitu kilitokea na ndio maana wakawa walimu.
Ndio. Ndio.
Umetoka na division 2.
Ndio.
You could be a doctor, you could be a, you know, yani unaweza ukawa
Ndio.
Anybody.
chochote kile.
Umenielewa? You could be a pilot, you could be an economist kwa sababu unafanya economics vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uliamua kuwa mwalimu katika yote hayo na division 2?
Kwanza nilivyomaliza form 4, fursa ya kwanza mimi nienda kufundisha shule ya msingi.
So this guy
Wito.
Kwa
was called to be a teacher.
Oh, yeah.
hiyo mimi nilikuwa napenda sana hesabu na nilikuwa najitahidi nikiwa darasani sitaki mtu anishinde kwenye hesabu. Hata chuo kikuu. Nafikiri wenzangu waliosoma mimi wanafahamu kwamba nilikuwa ni msaidizi mkubwa sana kwenye hesabu. Kwa hiyo ile nilitamani baadaye hesabu iwe ndio msaada kwangu, lakini nataka nikuambie hesabu ndio iliyonileta Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wakaanza kuninunua kwa ajili ya hesabu.
How?
Nipe tano.
Kwa hiyo
So mnakimbia hesabu.
nilitumia nafasi vizuri la somo langu, kwa sababu baadhi ya watu wakaanza kunipenda kwa sababu ya hesabu. Kwa hiyo nilikuwa nafahamika kwa sababu ya hesabu.
Na unafahamika mpaka leo kwa sababu ya hesabu.
Kwa sababu ya hesabu. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba nilibrandi somo langu.
Oh, mimi nda GCE.
Nikabrandi somo langu, nikachagua kwamba
Umepata ngapi U? Unakumbuka result? Na U 3.
kwa hiyo la kwanza nilivyomaliza form 4 ndio hiyo fursa ambayo nataka niwaambie vijana wa leo. La kwanza kabisa sikukaa nyumbani, pamoja kwamba ni perform vizuri.
Kwa hiyo tumeshaanza fursa za wanafunzi waliomaliza kidato cha 6.
Yes, fursa
Ya kwanza mwalimu anasema kwamba
Fursa ya kwanza ni kujitambua mwenyewe. Fursa ya kwanza. Unajua kuna watu wanachanganya sana fursa. Nasikia, unajua mimi napata shida kwa sababu mimi nazunguka sana. Fursa, jambo la kwanza kabisa kwenye fursa lipo kwenye akili. Yaani unaweza ukawa una kila kitu lakini huna akili. Mtu awe na miaka 41 ameperform vizuri, na wewe unakaribia miaka 41 bado hata hujaanza kuona, na wewe sio kichaa, na wewe huugui, hauna chochote, yani usaidii na chochote kile. Kwa hiyo maana yake hujitambui. Hata ungekuwa profesa bado haujapewa fursa na Mungu ya kujitambua.
Kini hiyo, Harry. Mwalimu ameongea challenge, yani ameni challenge kidogo hapo, lakini mimi I want to believe, yeah.
Umeona? Mimi naona kama nachanganyikiwa hivi.
Yani mimi nataka kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amempatia akili kila binadamu anaingia
Yaani kama vile naanza kutoka hivi kwenye
Ndio, ndio.
duniani. Lakini fursa ni kutambua ile akili na
Ndio.
uitumiaje.
kuifanyia kazi. Yes.
Yes, very good. Na nafikiri hilo ndio,
Yeah.
Kwa leo umekunywa juisi gani?
yeah.
Baba, niko vizuri.
Naona kama uko yaani hapo umenizidi nikaga.
Nani ile inayofanana na damu.
Na
Nimeipiga ile.
Alo inaitwa
Aloe vera.
na
Sio aloe vera.
acha no ve inaitwa didi didi.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Beetroot.
Na dada Lilian, ni kwa taarifa tu, Uingereza hawamwajiri mtu mwenye degree kwa haraka.
Yes.
Mimi na rafiki zangu Uingereza ambao ni walimu Uingereza, nataka nikwambie wana yani wazungu kwenye wana baadhi wanaajiri wenye degree, kuna baadhi wanaajiri wenye form 6.
Wabongo au wazungu? Yani hao ambao kule ni wenyewe wazungu, okay?
Mabenki, 80% ya mabenki wanaajiri watu form 6 leaver, wanataka wawafundishe kazi, wafanye kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
Wale wenye degree wanawapeleka kwenye career zingine za kutrain vitu fulani. Kwa hiyo wanaamini huyu mtu akitoka form 6 akaingia akaenda akafanya kazi pale, atakuwa ni mtu yani ana akili ya haraka, anaelekezwa kwa haraka na anaweza akaelewa kwa haraka kwa vitendo. Kwa hiyo wanaamini hivyo.
And they're right. Wako very right.
Sasa tofauti yake iko hivi. Tofauti yake ni kwamba wao na Wamarekani ni kwamba mwanafunzi anapoanza kusoma wanamfundisha kusoma pamoja na kufanya kazi. Yaani na kazi sio tu ile ya kuajiriwa na serikali. Na hii ndio tofauti ya Tanzania sisi tulivyo, kwamba sisi tunaangalia fursa ndani ya serikali, wakati serikali ina fursa 3%, wewe una fursa 97%.
Asante sana. Saa 9 na dakika 53, imebakia kama dakika 3 kufikia saa 10 kamili. Tunazungumza na mwalimu hapa ambaye anatuambia fursa 5 za wanafunzi waliohitimu kidato cha 6 ambazo hawazijui. Amesema fursa moja tu, na fursa inaomba unisaidie. Umesema fursa ya kwanza hii moja inasemaje?
Kujitambua.
Kujitambua.
Ndio.
Na kujitambua unajitambuaje?
Tumechanganua na tukasema kwamba kujitambua ni kwamba kutumia ile akili ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Hakuna binadamu ameingia huku duniani bila akili.
Ndio.
Kwa hiyo kutambua kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia na kukiendeleza, kukifanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Yes.
Lakini hapa sijaelewa kama vizuri.
Labda nikwambie Alice,
Yani hivi.
Yeah.
wewe mimi nimekufuatilia wewe muda mrefu na Lilian muda mrefu.
Nilikuwa takuruka.
Kwa hiyo
Yaani nimekufuatilia hapo nikamwambia na mimi.
yani moja
Okay.
Yeah.
ndio kitu ambacho watu hawaelewi.
Yani nikikusikiliza, nikikuona, yani sio tu umesoma. Swala la kusoma, ile wewe kusoma tu umesoma kwa maana unataka kupanga foleni ya kusoma. Unachokitumia sasa sio ulichokisoma, ni bidii ulioitambua na ukaamua kuondoa aibu.
Kuongeza, yes. Yeah. Una Psalms 23, eh? My cup overflows.
Okay. Okay.
Unataka blessings ambazo cup overflow.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa yani kwamba unapewa baraka, kuna kitu unakuwa umepewa, kile kikapu, kile kikombe kinakuwa kina kitu. Lakini kujazilizia kile kikombe, usifikirie ni Mwenyezi Mungu anajazilizia. Ni wewe unajazilizia kwa kuweka mbegu na mbolea na kila kitu kuhakikisha kwamba kile kikombe kinajaa.
Ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ni kila mtu amepewa sawa kabisa, lakini ni juhudi zako kuhakikisha kwamba unafanya unachoweza kufanya kuhakikisha kwamba kile kitu ulichopewa kinazaa matunda na kwenda mbele. Na ndio maana vitabu vingi sana, sio msahafu, sio Biblia, inasema aliye nacho huongezewa, asiye nacho hata kile kidogo ambacho hana huchukuliwa.
Basi sawa, fursa ya kwanza kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita, ambaye mpo nyumbani sasa na kuna labda mmemaliza mwaka jana, mmemaliza mwaka juzi, upo bado hujapata nafasi ya kuendelea chuo mahali pengine, lazima ujitambue wewe ni nani.
Umeelewa eh? Yeah. Na kujitambua kwenyewe ni kuhakikisha.
Rohoni ndugu yenu nimekuja toka mbali.